Akifanya vizuri tumpe maua yake bwana. Ahadi yake pale Mlimani City ya kusema kwamba safari hii anageuza kidogo, atasafiri na wasanii. Kwa niaba ya wasanii, inawezekana mimi sio kati ya wasanii waliosafiri, lakini nikiona wasanii wenzangu wanasafiri pia nami nafarijika kiukweli. Wasanii, kwa niaba ya wasanii wote tumshukuru sana. Tumeona kundi la pili limeenda nchini Korea, na mimi wanajifunza, na mimi napata experience mpya, na mimi pia mambo mengi tofauti tofauti yataongezeka katika sanaa yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi kuahidi kitu na akatekeleza muda huo. Mheshimiwa Rais yuko busy sana, kuna sekta nyingi sana. Akichukua jicho lake na kutupia katika sekta yetu ya muziki au filamu au mpira, basi ni jambo la heri na la kuliunga mkono na kulisemea vizuri. Kikweli tumeona kama kundi la pili watu walikuwa ni wengi sana. Ona mpaka bra zangu pale TV wake pia yupo, lakini pia video zile zilirekodiwa kule za kuchekesha, sasa nikasema hey, shughuli ilielekea pazuri. Kiukweli bana, inapendeza kuona. Na so nirudi kwenye topic ya kuwakaribisha wote ambao mnatizama sasa hivi kwenye mchezo wetu mpya Buku Milioni. Jinsi ya kucheza ni rahisi sana, na kimeweza tu kuzungumza hapa, basi nita post maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Instagram huku tukiwa tunaelekea kule Mbagala kwa ajili ya burudani, lakini pia kama tulivyoahidi kwamba pikipiki kutoka kampuni Maridhawa King Lion pia itakuwa ni faida ya wananchi ambao watakao Mbagala pale leo. Ningependa nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari, kama mna la kupongeza, lakini pia kama una maswali, ukiwa na maswali yako wala usio na wasiwasi. Take your time.